Karibu Tuzo Online.
Naam, shukran sana kwa wewe ambaye bado unaendelea kuifuatilia Tuzo Online. Usisahau tu kusubscribe na kubonyeza alama kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa moja kwa moja kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa, na mbele yako ambao unaotazama ni wachezaji wa Rivers United wakiendelea kuamsha amsha, wakiwa wamekuja kwa ajili ya kuweza kufanya mazoezi yao ya mwisho katika dimba hili ambalo hapo kesho kutakuwa na mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika utakaokutanisha Young Africans wananchi dhidi ya Rivers United. Na moja kwa moja wameanzia kabisa katikati ya uwanja kabisa kama ambavyo unaweza kutazama hapo, wakiendelea na sala, lakini pia wakiendelea na mshamsha yao kama unavyoweza kutazama wakipiga makofi. Nikikwambia katikati ya uwanja ni kwamba unavyotazama kule lile ni goli. Kwa hiyo wao wapo katikati kabisa ya uwanja na kulia kwako huku ndipo ambapo lipo goli. Kumbuke tu kwamba Rivers United ni klabu ambayo inapatikana pale nchini Nigeria na ni klabu ambayo inashiriki ligi kuu nchini Nigeria. Kumbuke tu kwamba pia ni klabu ambayo inapatikana Port Harcourt katika state ya Rivers, ikiwa imeweza kuanzishwa mwaka 2016. Tazama, wamekusanyika wakiwa wanaendelea na sala kujiandaa na mazoezi yao ya mwisho kabisa katika dimba hili la Benjamin Mkapa. Uwanja ambao huo wanaotumia wakiwa pale nchini kwao Nigeria unafahamika kama Adokiye Amiesimaka Stadium ambao unapatikana Port Harcourt katika jimbo la Rivers, na meneja wa klabu hii anafahamika kama Stanley Eguma. Kama ambavyo klabu ya Yanga wao wanafahamika kama Wananchi, hawa jina lao la utani wanafahamika kama The Pride of Rivers, kwamba ni watu wa kujivunia kabisa kutoka pale nchini Nigeria. Tazama hapo wanaendelea na sala kabla ya kuanza mazoezi yao ambayo kama nilivyoweza kukuambia ni mazoezi yao ya mwisho kabisa katika dimba hili la Benjamin Mkapa, kujiandaa na mchezo wao wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya klabu ya Yanga. Ikumbukwe mchezo wa kwanza klabu ya Yanga waliweza kuondoka na ushindi wa mabao 2-0, lakini mchezo huu wa marudiano ndo ambao utaamua hatima ya Yanga kama wanakwenda nusu fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Unaweza kutazama baada ya kumaliza sala wameweza kutawanyika, kila mmoja akielekea kivyake kwa ajili kabisa ya kuweza kufanya mazoezi. Kila mmoja ameweza kwenda upande ambao yeye ameona kwake yeye unamfaa.
Uko ndani ya line hii, yani mwanangu usivuke. Yani unaona nzio alipokaa naenda hapo hapo.
Mchezaji bora wa kike na mchezaji bora chipukizi. Watatu, si ndio?
Michezo kama.
All right, hey. Now wait. All right, let's go. Now wait. Wait, wait.